Haya, back to school ni leo. Mlidhani ati serikali itaongeza mpaka Aprili? Sisi leo leo, unless shule ya mtoto wako ikwambie mtoto akuje tarehe 5, 6, 7, 8 ni sawa, lakini kwa mujibu wa sheria ya Kenya
Ama tarehe 6, 7 labda. Wanafunzi wote wa shule za upili, wanafunzi wote wa shule za msingi, wanafunzi wote wanapaswa kurudi shuleni leo Jumatatu hii ya tarehe 4.
leo,
Hivi tunavyozungumza saa hizi, mtoto wako anafaa kuwa tayari ameshaondoka kwa nyumba, ameelekea zake shuleni.
Unless shule ilikwambia ni wa kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogoo. Wazazi mko tayari?
Kuna pale kidogo naona wazazi wanataka kutoelewa ama sijui kama wameelewa.
Wapi?
Wajua waziri amesema mwanafunzi yoyote asizuiliwe kurudi shuleni, asikatazwe kutoingia, asikatazwe kuingia shule. Wanafunzi wote waingie shule. Karo isiwe kizingiti cha kuwazuia watoto kutorudi shuleni.
Melody.
Akaambia walimu wakuu na walimu, msiwazuie watoto shuleni, watoto wote waruhusiwe kuingia shuleni.
Melody, si tuliongea na Bwana Kai Indimuli, yule mwenyekiti wa KEPSHA, tuliongea na yeye, alikwambiaje?
Naam. Kabisa. Naam. Alisema Melody, tafuta karo.
Bas,
Hakikisha unatafuta karo.
utaulizwa swali na mwalimu ushindwe kujibu. Kuna swali ambalo ulizwa tu chini ya maji. Hii shule ni ya Magoha.
Ha?
Magoha yuko hapa, ameleta mchele, ameleta maharagwe, sukari.
Hayuko. Uh-uh. Uh-uh. Hajaleta.
Mtoto wako atakunywa nini?
Atakunywa chai na chakula wakati wengine wakila.
Itoke wapi?
Kwa hiyo wazazi, hiyo isiwe ni excuse.
Itoke wapi? Lazima. Lakini Magoha alisema if you are a parent don't be irresponsible. Sketi wamesema waruhusiwe.
Right. Uh-uh.
Kama unajiweza toa, lipa hata nusu, sema.
Sio kama unajiweza, karo ya shule hulipwa. Hamna cha kama unajiweza.
Sikunajua kuna wengine wakisikia hivyo wanarudisha mikono nyuma, wanasema serikali imesema mtoto aende shule.
Karo hulipwa. Atea, si wazazi walisema tunaomba mtusubiri watoto warudi shule Januari, tunaomba warudi shule Januari, tunaomba warudi shule Januari, saizi hatuna hela.
Yes,
Haya, Januari ndio imefika. Kwa hiyo wazazi, tafadhali msisumbuane na walimu wakuu.
jikaze.
Watoto wamekaa nyumbani almost a whole year, tayari there's one year that has been wasted.
Lakini kama wewe ni mzazi,
Toeni karo.
pengine kibarua kiliisha, kwa vyovyote, walk to the school. Usitume mtoto peke yake, nenda shuleni, sit with the class teacher, kaa na mwalimu mkuu, mwambie kiliumana hivi, but this is my plan. Simple. Back to school, Melody.
Naambiwa kuna shule zingine hata unaweza peleka kuni. Haya, anza kutafuta.
Mahindi.
Kama ni kuni utapeleka, kama ni maharagwe utapeleka, kama ni mahindi utapeleka, lakini mtoto asome na we pia mzazi uwajibike.